Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni afadhali ujue wewe ni nani, kwa sababu kama hujui, shetani atakurukia. Atachukua kila kitu ulicho nacho, atakufanya uwe matambara, atakukimbiza, atakupeleka kwa njia ya ukosaji. Lakini ukiwa unajua wewe ni nani katika Kristo, unapojua kwamba unapendwa na unapojua kwamba una thamani na unapojua kwamba wewe hufanya makosa, lakini unajua kwamba Mungu ni mkuu kuliko hayo makosa yako. Una mtazamo gani kuhusu wewe mwenyewe? Je, unajipenda? Tulikuwa na watu wachache hapo, lakini unajua kwa miaka mingi sana nilikuwa sijipendi. Yamkini hata kwa njia nyingine kukabiliana na kujichukia mwenyewe. Kwa hakika kukabiliana na kujikataa. Kwa sababu mengi ya yale yaliyofanyika kwangu nilipokuwa nakuwa, kwa njia moja au nyingine yalikuwa makosa yangu. Na kwa hivyo kwanza acheni nianze kwa kusema, kama mtu amekufanyia vibaya, amekudhalilisha, amekutukana, amekukosea, amekuhukumu, amekufanyia jambo lililokuumiza, kutojua kwao si makosa yako. Usiwachukie, usiwakasirikie, kwa sababu ukifanya hivyo hilo litaendelea kuwapa uwezo juu ya maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kutambua chanzo, ukiachilie, useme endelea kulala na uendelee na maisha yako. Amen. Na kusema kweli, nilijaribu kwa muda mrefu sana kuwapenda watu baada ya kuwa Mkristo, na nikaanza kujifunza neno la Mungu kweli kweli. Nilisikia jumbe nyingi sana kuhusu kupenda watu, na niliona hilo kutoka kwa neno la Mungu kwamba Mungu anatutaka tupende watu. Nami nilitaka kupenda watu, na nilitaka kuwa mvumilivu kwa watu, na nilitaka kuwa na huruma kwa watu, na sikujiona kwamba nilikuwa navifanya. Na nikafadhaika sana kwa sababu nilihisi kwamba moyo wangu ulikuwa sahihi, nilikuwa nataka kufanya iliyo sahihi, lakini sikujiona kwamba niliweza kuvifanya. Na Mungu akaanza miaka mingi iliyopita kunifunulia kwamba sababu iliyonifanya nisipende watu wengine ni kwamba sikujipenda mimi mwenyewe. Singeweza kuwa na huruma na watu wengine kwa sababu sikujua jinsi ya kupokea huruma ya Mungu kwa ajili yangu. Nilijikandamiza mwenyewe. Na ukijikandamiza utawakandamiza watu wengine wote pia. Unaona sasa? Na kwa hiyo jambo mojawapo ambalo nimejifunza katika hii miaka 42 ambayo nimepata heshima adimu ya kufundisha neno la Mungu ni kwamba huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Kwa hivyo unaweza pia kuacha kujaribu kuwapa watu wengine kitu ambacho wewe mwenyewe huna. Hebu ona, Mungu hututayarisha. Yeye hutupatia kila kitu tunachohitaji ili tutoke katika ulimwengu na kufanya kila kitu anachotaka tufanye. Una kila kitu unachohitaji. Lakini ukiwa hujui hilo, basi hata uwe na nini, kama hujui hilo hakitakusaidia kitu. Na kama hakikusaidii kitu, basi hakiwezi kumsaidia mtu mwingine kupitia kwako wewe. Na ninajua wengi wenu yamkini mmenisikia nikifundisha hili. Sijali kama umelisikia mara 1000. Kama shetani anaweza kukufanya ujichukie mwenyewe, tayari ameshinda vita katika maisha yako. Una mtazamo gani kuhusu wewe mwenyewe? Una uhusiano gani na wewe mwenyewe? Unafikiri na kuhisi namna gani kuhusu wewe mwenyewe? Unatumia wakati kiasi gani kufikiri kuhusu kila kitu ambacho ndiyo shida yako, na kile ambacho huwezi, na kile ambacho hufanyi, na kile ambacho hukufanya, na kile ambacho unapaswa kuwa nacho, kikilinganishwa na au umewahi hata Kukaa kwa kusudi la kuwaza kuhusu vipawa vyako ni vipi na nguvu zako ni zipi. Ona, ni kama tunafikiri pengine si vizuri tu kukaa tu na kufikiri kuhusu jinsi nilivyo mzuri. Sisemi kuhusu jinsi ulivyo mzuri ndani yako mwenyewe, ninasema kuhusu kufikiri kuhusu yale ambayo Mungu amekufanyia na yale aliyowekeza ndani yako, yale aliyokupatia. Hebu nikwambie kitu, kuna mambo mengi sana ambayo sina, lakini niliacha kuwaza kuhusu hayo yote zamani sana, na kwa kweli wakati mwingine ninawaza makusudi kuhusu yale ambayo mimi ni mzuri kwayo. Mimi ni msemaji mzuri. Mimi ni mwaminifu. Mimi hujitoa sana. Mimi hujitolea sana. Na hufanya kazi kwa bidii kweli kweli. Lakini sasa najua kwamba pia sina uvumilivu. Naweza kutarajia mengi zaidi kutoka kwa watu wakati mwingine zaidi ya vile wanavyojua jinsi ya kunipa. Na naweza kuendelea zaidi na zaidi, lakini unajua kusema wazi sitaki kufanya hivyo. Kwa sababu sitampatia shetani wakati wa kufikiri tena au kusema tena kuhusu matatizo yangu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alijua kila tatizo nililokuwa nalo wakati aliponichagua. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwako wewe. Unakumbuka Alhamisi usiku nilisema kuhusu kufikiri kuhusu yale ambayo Mungu amefanya ndani yako zaidi kuliko kufikiri kuhusu yale yanayoendelea karibu na wewe. Tusishikwe sote katika hali zetu na yale ambayo hatuna na yale ambayo hatuyafanyi sahihi na yale ambayo watu hawafanyi, na tung'ang'anie kitu. Sijali hata kama ni kidogo namna gani. Hicho ni kitu kizuri maishani mwetu, kitu ambacho Mungu anafanya ndani yetu. Na tusherehekee hicho kitu. Na kadri unavyosherehekea vitu vizuri, ndivyo jinsi vitu vibaya vinavyozidi kuwa vidogo. Unaona sasa? Hebu niwaambie jambo, kadri unavyoendelea kuangazia matatizo yako, ndivyo yanavyozidi kuwa makubwa. Nimesema kadri unavyoendelea kuangazia matatizo yako, ndivyo yanavyozidi kuwa makubwa na kuelekea zaidi kwamba hutawahi kamwe kuyaondoa. Tutasema hayo kwa huu upande wa hiki chumba. Nimesema kadri unavyoendelea kuangazia matatizo yako, ndivyo inavyoelekea zaidi kwamba hutawahi kamwe kuyaondoa, na ndivyo yanavyozidi kuwa makubwa maishani mwako. Na kama unaona kwamba wakati huu umevurugika, endelea tu kuangazia kuvurugika kwako na uone tu jinsi utakavyozidi kuvurugika mwaka ujao wakati kama huu kuliko vile ulivyo hivi sasa. Lakini kama utashikilia kitu, mimi ni mzuri kwa hili, nina nguvu katika hili, chochote kile, kwa kweli nataka kuwapa changamoto ya kukiandika kwenye karatasi. Hilo ni wazo jipya, si ndio? Tengeneza orodha ya uwezo wangu. Tengeneza orodha ya mambo ambayo ni mzuri kwayo. Shetani hataki ufikiri juu ya hilo, na si hilo tu. Kwa hakika yeye pia hataki uliandike mahali popote. Mungu wangu, hilo ni kama kipengee kingine cha kupata ufunuo. Kwa kweli ukipata nafasi, pengine ungeweza kuwa hata na aina sahihi ya rafiki na kusema, hebu nikwambie mimi ni mzuri kwa mambo gani. Nilisimama hapa tu na nikafanya. Unaona? Yaani anatakiwa awe mtu anayekuelewa na awe anajua unafanya nini, lakini ni vizuri kuyasema, ni vizuri kulitoa huko nje. Naweza kuambia jambo? Tafadhali nisikilizeni. Yale ambayo ni sahihi kwenu ni mengi kuliko yale ambayo ndiyo matatizo yenu. Kuna mengi zaidi ambayo ni sahihi kwenu kuliko yale ambayo ndiyo matatizo yenu. Tatizo ni kwamba hamwangazii yale ambayo ni sahihi kwenu. Na baadhi yenu wanaweza kuwa wameyapoteza kabisa. Unajua mimi si mpishi mzuri sana. Nilikuwa nikipika miaka mingi iliyopita. Amini usiamini, nilikuwa nikipika na kuandaa mlo mzuri sana kwa familia yangu kila siku. Lakini si mzuri tena katika hilo sasa. Sijapika kwa muda mrefu. Sitaki kupika. Sijali kupika. Sihitaji kupika.
Na sitapika. Nilijaribu miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi iliyopita nilijaribu kutengenezea nguo familia yangu. Nilimshonea mume wangu kaptula na nilikuwa najaribu kuwa mwanamke wa kawaida na aliyepo kila wakati. Kuwapo tu kila wakati kunachosha namna gani? Sitaki kuwapo kila wakati. Nataka kuwa huko nje katika eneo lingine la anga, mahali pengine tofauti zaidi na walipo watu wengine. Na sisemi hayo, unajua, si eti huna thamani unaposhonea familia yako nguo, na naona ni jambo zuri sana na ninawapongeza. Wakati mwingine nimetamani kwamba ningefanya hivyo, lakini sitamani hivyo tena. Kwanza kabisa sitatumia maisha yangu kutaka kitu ambacho sitawahi kuwa nacho. Ni lazima ubaki katika upako wako, ni lazima ubaki na vipawa vyako, na ni lazima uanze kujitoa kwa vitu ambavyo wewe ni mzuri kwa hivyo, badala ya kupoteza wakati wako wote kujaribu kuwa mzuri katika maeneo ambayo kamwe hutakuwa mzuri kwayo. Unajua nini? Nitakwambia tu sawa, ukiwa unataka ushauri, mimi si mtu bora zaidi ambaye unaweza kumjia. Sasa ninamaanisha kwamba mimi ni mzuri kwa huo kutoka hapa, lakini unajua siwezi kuwa mzuri sana. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu naweza kukwambia kwa sekunde mbili tatizo ni nini. Na hatutakuwa na vijisababu, hatutachezeana shere. Tatizo ni hili, unatakiwa kufanya hivi. Nenda nyumbani ukalifanya, kama hutaki kulifanya yamkini haitakusaidia chochote ukirudi. Kwa sababu sitaki sasa. Kwa hivyo sifanyi hivyo tu. Sifanyi hilo. Sifungi harusi, usiniambie nifunge harusi yako. Sifungi harusi, nimefunga kama harusi tatu na ile ya kwanza niliyofunga. Na huu ndio uaminifu wa ukweli wa Mungu. Ile ya kwanza niliyofunga, nilihubiri kwa muda mrefu. Hata msimamizi wa bwana harusi akazimia. Akaanguka kupitia kwenye ukuta uliotenga madhabahu na sehemu ya ibada. Kilikuwa kijikuta nusu hivi. Kichwa chake kikapitia huo ukuta, kwa sababu ukiweka kinasa sauti mbele yangu na unisimamishe, sijui kufanya kitu chochote kidogo. Alizimia. Sikujua kwamba unapaswa kuwauza watu upesi upesi. Nilifikiri ilikuwa nafasi ya kuambia jinsi ya kuishi maisha yao, jinsi ya kuelewana, jinsi ya Ningelazimika kujifunza kwa bidii sana ili niweze kufungisha ndoa kuliko ninapohubiri. Ni jambo ambalo si mzuri sana nalo. Lakini kuna mambo ambayo ni mzuri kwayo. Na unapokuwa mzuri kwa jambo huwa unalifurahia. Kwa hivyo, kwa nini usiache kujaribu kutimiza matarajio ya kila mtu ya yale wanayofikiri kwamba unapaswa kufanya? Na uishie kujilazimisha kufanya mambo mengi ambayo huyapendi, na huku ukikosa kufanya yote yale ambayo unayapenda. Nilicheka sana, nilifikiri kwa sababu fulani nikafikiri tu hili linachekesha. Sijui kama utafikiri kwamba linachekesha kama nilivyofikiri, lakini nimekuwa nikipokea haya matibabu ya cryogenic. Nani anayejua hayo ni nini? Ni kama unajua, kama ni hiki chombo ambacho unaingia na hali yake ya joto inashuka hadi nyuzi hasi 133 Fahrenheit. Na unakuwa pale ndani kwa dakika 3 na kinatoa mwasho ndani ya mwili wako, kinaongeza umetaboli. Unachoma kalori, kinakupa nguvu kazi, ni kama tu. Kwa kweli kimenisaidia kupona kutoka kwa hali ya mgongo wangu. Basi licha ya hayo, nilimshawishi Chris Ken kwenda wiki iliyopita, nilimshawishi kuandamana nami. Mara ya kwanza alisema hakuna namna naweza kufanya hivyo, nikasema sikiliza, nina miaka 74 na wewe una miaka 51. Na kama naweza kufanya hivi na wewe huwezi, kamwe hamtasikia mwisho wake. Basi anapenda changamoto, kwa hivyo akafanya, lakini Natamani ningewasha kioo, sitawasha, lakini kwa kweli ilikuwa inachekesha. Aliruka juu na chini wakati wote alipokuwa hapo ndani. Unakuwa hapo ndani dakika 3 tu peke yake, lakini mna baridi sana sana. Na kwa hivyo, nakwambia tu peke yake kwamba ili niweze kusema hivi. Mmoja wale wasichana anayefanya hayo matibabu, kuna mashine ambayo ni lazima uendeshe na ni lazima waifuatilie na wanajaribu kuzungumza na wewe ili waondoe akili yako kutoka kwenye yale unayofanya, na hivyo ni vizuri. Na kwa hivyo akaniambia, oh, wiki hii ni mazungumzo yako, si ndio? Na nikasema, ndio, ni hivyo. Nilijua alikuwa hana fununu yoyote. Akasema, itakuwa wapi? Na nikasema, iko kule chini kwenye uwanja wa michezo. Na akasema, uwanja wa michezo? Nikasema, ndio, unajua mahali walipokuwa wakicheza kandanda kule mjini. Akasema, hilo linaonekana kubwa, si ndio? Nami nikasema, ndio, kuna karibu wanawake 25,000 wanaokuja. Na akasema, kweli? Nilifikiri kwamba inachekesha sana. Hebu fikiria mimi nikijaribu kufanya mazungumzo machache. Hilo ni kama tu halitafanyika. Na kwa hivyo, hapa una Joeli anayekariri jumbe zake neno kwa neno. Anaweza kuhubiri ujumbe huo huo mara tatu, ungeweza kuzichapisha, unaweza kuzipanga mmoja juu ya mwingine na zitakuwa neno kwa neno. Ninafanya vyema kukumbuka mahali ilipo simu yangu siku hizi. Sina haja ya kuwa kama yeye, hana haja ya kuwa kama mimi. Huna haja ya kuwa kama mtu mwingine. Wewe, nimesema huna haja ya kuwa kama mtu mwingine. Unaweza kuwa kama wewe. Na natumaini katika wakati huu mchache nimekuwa na nyinyi mchana huu, nimeweza kuwasaidia kuwa na mtazamo bora juu ya nyinyi wenyewe, na ninaweza kuwatuma nje au hapa na uhakika. Kwa sababu ninataka kuwaambia, mwanamke jasiri aliyejazwa na Mungu ni hatari na hawezi kusimamishwa. Yaani kwa kweli huwezi kusimamishwa. Kwa hakika huwezi kusimamishwa. Wanawake ni wa ajabu. Nina hivi vitu hapa ndani ya haya, ni kama vinaanza kutengana mara kwa mara, ambalo nimelitambua tu hivi karibuni kwamba kimoja chapo kimeteleza kinatoka hivi sasa. Na jana kimoja kilitoka nje na nikakitoa kwa jamaa mmoja wapo aliye pamoja nami, na hilo kwa kweli anaweza kutengeneza chochote tu. Nikafikiri hili kwake litakuwa si kitu, na kwa hivyo jambo nililojua baada ya hilo, alitoa vitu viwili nje na alikuwa anafanya kazi kupata vitatu, na alikuwa hatengenezi bali alikuwa anakirarua. Basi akakitoa, kisha Matt akakichukua na akawa anajaribu kumsaidia. Na hapo kando kuna hawa wanaume wawili watu wazima ambao wanapaswa kuwa na ujuzi wa kiufundi ambao hawangeweza kuunganisha hiki kidude kidogo cha plastiki. Nikamwita Penny, msaidizi wangu msimamizi, akakitengeneza kwa yamkini chini ya dakika moja. Usiku uliopita wakati wanaume watatu watu wazima walishindwa kuifanya switch ifanye kazi. Inamaanisha ilichukua jeshi zima kutengeneza tu switch ifanye kazi. Na yamkini kuna mwanamke huko nje ambaye ana bisibisi ndogo kipo chini mwake anachobeba kila anapoenda. Angeweza kuja hapa na kuitengeneza kwa sekunde tu. Kwa hivyo, acheni kuwafanya watu wa mdharau, kwa sababu nitawaambia kile ambacho sicho kwenu. Nyinyi si wanawake tu. Nyinyi ni wanawake. Kati ya aina mbili za mahusiano muhimu zaidi uliyo nayo ni kwanza, uhusiano wako na Mungu. Pili, uhusiano wako na wewe mwenyewe. Kama utaufanya uhusiano wako na Mungu kuwa sahihi na uhusiano wako na wewe mwenyewe uko sahihi, hutakuwa na tatizo lolote na mtu mwingine yoyote. Hilo halimaanishi kwamba watu hawatakupa changamoto wakati mwingine au pengine ugumu kidogo kukabiliana nao, lakini unaweza kuacha kujaribu kuelewana na kila mtu mwingine yoyote kule nje kama huwezi kuelewana na wewe mwenyewe. Na nafikiri watu wengi sana kusema kweli hawajipendi wenyewe, hata wajui kwamba hicho ndicho chanzo cha matatizo yao. Sikutambua mpaka Mungu akanifundisha kwamba hiyo kwa kweli ndiyo sababu singeweza kumpenda mtu yoyote mwingine. Sikujipenda mwenyewe, na sisemi kuhusu kujipenda mwenyewe kupita kiasi, ninasema kuhusu kujipenda kwa njia yenye urari. Mtazamo wako dhidi ya wewe mwenyewe unaathiri uhusiano wako na kila mtu yeyote mwingine. Na hata ingawa tunafundishwa katika neno la Mungu kwamba tusijione kuwa bora zaidi kuliko tunavyopaswa, kamwe hatufundishwi, hatujawahi kufundishwa kuwa na mtazamo wa kujidunisha na kujidhalilisha wenyewe. Kwa kweli nitakwambia, nafikiri kufanya hivyo ni kinyume cha Mungu. Tunapaswa kujifunza kujiona wenyewe katika Kristo. Kujiona jinsi Baba yetu wa mbinguni anavyotuona katika Kristo. Tukikita mizizi na tukiweka msingi wetu katika Kristo, Yohana 15 anasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, mtazaa matunda mengi. Unajua ni kwa nini? Ukikaa katika Kristo, ukikaa ndani yake, kile kilicho ndani ya mzizi, na Yesu anaitwa mzizi, kitapitia kwenye mzabibu na kufika kwenye matawi. Utafanana na Yesu zaidi na zaidi kadri utakavyozidi kuzingatia yale aliyofanya ndani yako. Kisha utafanya yale ambayo ndiyo matatizo yako. Wewe ni nani? Kama hujui wewe ni nani, shetani anajua kwamba hujui wewe ni nani. Na kama hujui wewe ni nani, basi atakuchezea atakavyo. Kwa sababu kwa kweli, ingawa unaweza kusoma maandiko kuhusu mamlaka yako juu yake na unaweza kuimba wimbo wa CC, shetani, mpaka sauti yako ififie, lakini shetani atakucheka tu. Ni lazima ujue wewe ni nani. Ni lazima ujue mimi ni binti ya Mungu. Yeye ananipenda. Alimtuma mwanawe afe kwa ajili yangu. Mimi ni mtu wa kipekee na maalum, na nina uwezo na naweza kufanya jambo ambalo mtu mwingine yeyote hawezi kufanya. Na sitaacha watu wanidhalilishe na kushusha thamani yangu na kunidunisha. Usiache mtu yeyote yule mahali popote katika sahari hii akuamulie ustahiki wako na thamani yako. Na ni mara ngapi tunafanya hivyo kwa sababu mtu mwingine anatufanyia vibaya au mtu mwingine anatukataa au mtu mwingine hatupendi. Tunachukulia kwamba wako sahihi na tuna matatizo kweli. Hutapendwa na kila mtu. Samahani kwa kukuambia, lakini hata kama wewe ni mzuri namna gani, hutapendwa na kila mtu. Kwa kweli wataalamu wawe ni kina nani, bado sijafikiria wao ni kina nani. Inashangaza jinsi sisi, mtu akisema basi huyu mtaalamu anasema, tunafikiri kwamba tunapaswa kusikiliza. Yamkini unajua mengi kuliko wengi wao. Lakini wataalamu wanasema kuwa 10% ya watu wote hawatakupenda hata ufanye nini. Kwa hivyo unaweza tu kuendelea na kuwa wewe mwenyewe na uwe na wakati mzuri. Na tuangalie Matendo sura ya 19 kifungu cha 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Wow. Basi baadhi ya Wayahudi wapunga pepo waliotangatanga, wakati huo kulikuwa na watu waliokuwa wapunga pepo weledi. Kwa kweli walikuwa weledi waliolipwa kutoa mapepo kutoka kwa watu. Wakajaribu kutaja jina la Yesu juu ya wale waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Sasa kama kulipata hilo, umekosa wazo lote. Wazo ndio hili, hawakumjua Yesu. Na shetani alijua walikuwa hawamjui Yesu. Na wanasema, tunakuamuru utoke katika jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Tafadhali na tuangalie kifungu kifuatacho. Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Lakini pepo mchafu mmoja akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini nyinyi ni nani? Hebu niwaambie kitu. Shetani hutuambia hivi, unajiona wewe ni nani? Unaona, nimesikia hilo mara ngapi katika maisha yangu, hasa hapo mwanzoni nilipokuwa najaribu kuanza hii huduma. Unajiona wewe ni nani? Wewe si chochote.
Si lolote. Huna elimu ya kutosha, huna shahada zinazofaa. Wewe si mwanatheolojia. Wewe ni nani? Na ni nani atakusikiliza wewe? Acha nikwambie kitu. Mungu anapoweka kidole chake juu yako, Mungu anapoweka mkono wake juu ya maisha yako, haijalishi unajua nini au unamjua nani au hujui nini au humjui nani, upako wa Mungu ndio unaoleta tofauti yote katika ulimwengu. Nataka kusema tena, kama shetani anaweza kukufanya ujichukie mwenyewe, tayari ameshinda vita katika maisha yako. Jifunze kujiona mwenyewe jinsi Baba yetu wa mbinguni anavyotuona, yaani katika Kristo tuliochaguliwa, wenye thamani. Anakupenda, amekupa vipawa. Wewe ni mtu wa ajabu na unatakiwa kuona hilo.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.